Bwana Munil Duma, Azam baada ya kufurushwa katika michuano ya kimataifa wamerejea NBC Premier League na wametoa tahadhari kwamba kwa yeyote atakayekutana naye waone kama mnyama aliyejeruhiwa, yaani mnyama mwenye hasira kali amejeruhiwa, kwa hiyo hasira yao wataimaliza juu yake.
Naam. Naam. Nyate amejeruhiwa.
Yes. Na ilikuwa inasemekana kuwa huenda likapitwa blush pale la hatari sana, lakini msemaji wao Hashim Ibwe huyu bwana alitoka hadharani na kusema kwamba wanaotaka kocha wetu aondoke basi wajue kabisa kwamba hasira zake watakutana nazo.
Mbona za ndani inaonyesha kama Dabo yupo kwenye hali ngumu? Mimi vyanzo vyangu vya habari ambavyo niko navyo sidhani kama Dabo ana wiki Dar es Salaam mpaka sasa. Kama atakuwepo kwenye pichi ya leo dhidi ya JKT Tanzania, basi huenda ikawa ni moja ya mechi ambazo zipo kwenye ungwe ya mwisho wanasema. Lakini vyanzo vyangu vya uhakika kabisa vya kuaminika vinaonyesha kwamba vimenipenyezea kwamba Dabo yupo kwenye kuti gumu sana, na sio Dabo pekee, hata management kuna watu watainguliwa pale.
Management, lakini pia hata kwenye benchi la ufundi pia kuna panga fulani litapitishwa.
Naam. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho tajiri wa upande wa wekundu wa Msimbazi Mo Dewji alikifanya ndani ya Simba kinanukia ndani ya Azam Sports, na inasemekana kwamba safari hii anapanga kuajiri watu ambao wanatoka nje ili kuepusha hii iliyopo kati ya Simba na Yanga, kwa sababu kwenye timu kama ambavyo alishanukuliwa Prince Mpumelelo Dube kwamba wakati unakwenda kukutana na moja ya timu kama Simba au Yanga, basi kuna kiongozi atatokea atasema hii mechi hatupaswi kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri bosi ameshtuka huu mtego, na kwangu mimi kwa kikosi ambacho Azam yupo nacho na kushindwa kudeliver kile ambacho yuko nacho kwenye mashindano ya kimataifa, kwangu mimi si kama shabiki, kama mdau wa soka, kwa taifa kwa ujumla ni aibu, kwa sababu kama una wachezaji wenye quality kubwa kama kina Faisal Salum, akina Yannick Bangala, wachezaji wanaochukua mishahara mikubwa, wachezaji ambao kwenye soka Tanzania ni moja ya wachezaji ambao ni kama vioo, alafu unakwenda kutolewa na timu ambayo inatoka kwenye ligi dhaifu. Nazungumzia APR. Sawa, wameinvest, hatuwezi kukataa, mpira unachezwa, lakini kwangu mimi nafikiri Azam walikuwa na quality zidi ya kubwa sana kuliko APR, lakini APR wamejua kucheza knockout stage. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Azam walipaswa wafanye kitu kikubwa zaidi ya kile. Nafikiri hata kama itatokea panga la kuwajibisha watu, nafikiri kwangu mimi sitokuwa na doubt, wanastahili kufanya safisha safisha ndani ya kikosi.
Kwa sababu ni timu ambayo ina kila kitu.
Kila kitu, yani unazungumzia timu ambayo ina kambi yake yenyewe, ina uwanja wake wenyewe wa mazoezi, uwanja wa mechi, ndio timu ambayo imekamilika kwa facility kuliko timu zozote kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Azam walipaswa wafanye kitu kikubwa sana.
Lakini nikukumbushe tu, sio Tanzania bara, bara na visiwani pia, maana ndio timu pekee ambayo inamiliki uwanja wake ambao una hadhi kubwa kidogo.
Naam. Na unaweza ikawa ni ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Naam. Kwa sababu
Sasa hivi KMC nao kidogo labda walipo
facility ambazo yuko nazo Azam ni tofauti na facility ambazo KMC yuko nazo.
Yes.
KMC facility yake ambayo yuko nayo ni uwanja ambao wako nao, lakini Azam wako na facility kuanzia uwanja wa mazoezi, wako na gym, kwa hiyo na hostel.
Wapo na hosteli.
Kwa hiyo Azam wako full package ya kitu ambacho kinatakiwa kwenye mpira. Azam uongozi wao umejitahidi kuweka karibu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi walipaswa kufanya kitu kubwa zaidi. Wanakwenda kuanza mechi ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo kwangu mimi nafikiri kama hawatakwenda na tahadhari wanaweza kukutana na kitu cha kustaajabisha, kwa sababu JKT Tanzania msimu huu ni moja ya timu ambayo imefanya usajili, ipo na wachezaji wenye experience. John Raphael Bocco pamoja na kuona kwa muda mrefu hajawa kwenye pichi vizuri, lakini kwangu mimi ni moja ya washambuliaji ambao Azam wanapaswa kwenda kuwa na tahadhari nao.
Na anafunga mazoezini.
Na anafunga mazoezini. Hassan Dilunga ameanza kurejea. Hassan Dilunga yule ambaye alikuwa Simba Sports Club, kwa sasa hajafikia asilimia ile, lakini kuna kiwango ambacho tayari yuko nacho.
Amekitengeneza.
Saidi Hamisi Ndemla, mmoja wa wachezaji ambao kwangu mimi anaishi wachezaji ambao kwenye idara ya kiungo amekuwa superb kweli kweli. Toka ameondoka Simba Sports Club amezidi kuwa mkomavu. Wakati alipokuwa Simba Sports Club kuna muda alikuwa anatumika kama namba 8, lakini toka ameondoka kaenda Mtibwa tumeona akitumika kama namba 6, ameenda JKT Tanzania anatumika kama namba 6. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Azam anakwenda kukutana na timu ambayo ipo na wachezaji ambao wana experience kweli kweli. Akina Shiza Ramadhani Kichuya wanakuwa kule. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Azam kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania kitu pekee wanachotakiwa kuwa nacho ni kwenda na tahadhari kubwa kweli kweli. JKT Tanzania mpaka sasa hajacheza mechi yoyote ya kimashindano, lakini muda wote alikuwa kwenye maandalizi. Nafikiri Azam kwangu mimi mechi ya JKT Tanzania kikubwa wanapaswa kwenda kwa tahadhari kubwa. Unaweza ukasema kwa nini nasema JKT Azam anapaswa kwenda na tahadhari? Azam ndio timu pekee ambayo inakwenda kwenye hii mechi ikiwa kwenye pressure kubwa kuliko JKT Tanzania. Wametoka kupoteza mashindano makubwa, wanakwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania ambayo timu haina pressure kwa mashabiki, ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Azam anapaswa yeye kwenda kwa tahadhari kubwa kuliko JKT Tanzania. Vyovyote atakavyokwenda na Azam kwa JKT Tanzania, JKT Tanzania ana uwezo wa kumpokea na akampa game nzuri kuliko ambavyo Azam anatarajia. Kwa hiyo kwangu mimi no doubt tunaenda kuona mechi nzuri ambayo itakuwa na upinzani wa hali ya juu kwelikweli. Tumekuwa tukiona wachezaji wengi kwenye ligi yetu wana uwezo wa compete na timu aina yoyote wanayokutana nayo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Azam wanapaswa kuwaheshimu JKT Tanzania, wasiende na ile plan ya kwamba wana uwezo wa kumfunga JKT Tanzania idadi ya goli nyingi. Kama wanaweza kuenda na tahadhari, wanaweza kaibuka na matokeo. Kama hawatowaheshimu JKT Tanzania kwenye makaratasi wataona ni moja ya timu nyepesi kukabiliana nayo, lakini kwangu mimi kwenye pichi JKT Tanzania ni moja ya timu ngumu sana kukutana nayo, hasa wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa JKT Tanzania sio timu ya kuichukulia poa hata kidogo, lakini pia ikumbukwe kuwa ni timu ambayo ina wachezaji wenye more experience katika ligi yetu ya Tanzania bara. Unapomzungumzia mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya, unapomzungumzia Saidi Hamisi Ndemla, unapomzungumzia mtu kama Dilunga Hassan, ambaye hawa wote ni wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa katika ligi yetu, lakini pia katika timu ambazo wameweza kuzitumikia wameweza kuvaa medali za ligi kuu. Kwa hiyo wanaijua.
Vile vile na John Bocco ndiye mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu.
Na Yes, John Raphael Bocco huyu hadi Bayo na pia yupo katika viunga vya JKT Tanzania. Lakini pia bila kusahau wana msemaji wao bwana huyo anasema mzee wa kupapasa yuko pale. Kwa hiyo Hashim Ibwe naye anatakiwa aingie kwa tahadhari kubwa sana. Mzee wa mpapaso yuko JKT Tanzania pale akiwa anawasemea na kuweza kuwakaribisha wanalambalamba katika uwanja ule wa Meja Jenerali huyu bwana Isamuhyo, ambaye inaonekana kabisa ni kwa namna gani wanajiamini zaidi katika uwanja wao wa nyumbani.
Samuel na.
Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV nikiwa nakuletea habari hizi za uchambuzi ndani ya Steam TV. Lakini katika uchambuzi siku ya leo tulikuwa naye Munili Duma, bila kusahau nyuma kamera tunaye Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, nikutakie kila la heri. Okay.